A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV, na karibu sana kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni awamu ya The Current Affairs ama ukipenda sana uchambuzi wa magazeti. Nikitumai ya kwamba mtazamaji mahali popote ulipo uko salama na una sababu pia za kumshukuru Mungu. Mimi nina sababu za kumshukuru Mungu, ametuarahusha vyema, buheri wa afya. Tunashukuru sana sana, ingawaje kuko bado na mgomo na mambo mengi, matukio mbalimbali kule barabarani, lakini tumeweza kumanuva na tukafika mahali hapa ili tuweze kusonga pamoja kwenye studio. Kama kawaida gurudumu hili haliendi peke yake, niko na mwenzangu Kimotho. Good morning.
Good morning.
Uko salama?
Kabisa, nashukuru.
Na tuko hapa because of uchambuzi wa magazeti na mambo ni mengi yanatokea. Jana nimeshindwa nikapepo kagani kamenikumba, nimekuwa na mgonjwa nikamkimbisha hospitalini, na nikiwa pale hospitalini napata simu ya kwamba ndugu yangu ameshikwa na polisi Nairobi. Mwanzo nikasema wacha hiyo hiyo iko ni saa, wacha hiyo kwanza nishughulikie mgonjwa. Na baada ya hapo akawachiliwa na nikampigia simu kumuuliza. Lakini hata kitu ambacho kilinishangaza zaidi, nilimpata mama rafiki yangu sana naitwa Madam Chege, na nikamuuliza, nikamwambia, hey, unasikia story yenye napewa hapa, brother yangu ameshikwa. Naye akaniambia anashikwa wewe ama yeye? Yani she was like, ule ni mpole sana, hufai kushikwa, wewe ndio unafaa kushikwa, how comes? But after that I asked my brother some questions and I'm saying this ndio ujichunge sana. So yeye alikuwa Nairobi, ni driver wa matatu, huenda na gari za Prestige Shuttle. Akiwa pale Nairobi akaona hakuna watu aweze kutembea, kustroll tu, na akatembea akafika hadi kule maeneo ya Parliament, naye akasema wacha mfurahishe mamake. Akachukua simu akaweka video call, akamwambia mam, huku unaona nini nini. Sasa alipofika pale Parliament, so you are not supposed, even journalists in themselves, they are not supposed to a video. So ako pale tu anachukua and that's how he was arrested now, askari wa Parliament. Na uzuri tu hao ndio walimwachilia na wakamuescort hadi pale kwa gari lake to prove that he's a driver. I think they saw his innocence, eh. Na ni yeye tu the same brother ambapo tulienda Turkana tukapata zile gari mbili za askari zimechomwa, tukashuka kupigwa picha. And somebody was saying, I think hata hao goon au bandits walikuwa labda wako mahali wanaangalia, so hawa hata wajui ni nini wanafanya. So karibu sana mtazamaji, kipindi ni Nuru ya Asubuhi. Tuko hapa tuchambue magazeti na tuangalie matukio ama mambo vile yalivyo. Kabla hatujaanza kipindi, kuna mambo ambayo sisi humwomba Mwenyezi Mungu kutujalia, ya kwamba atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie weledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, na kuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, mbali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Wacha tupate the verse of the day. And today's verse comes from the book, and remember, this week our focus is taking responsibilities. The book of Proverbs 28:13. Proverbs 28:13. This is what the Bible says. He who conceals his sins does not prosper, but whoever confesses and renounces them find mercy. That he who conceals his sins does not prosper, but whoever confesses and renounces them find mercy. Hata kabla tujaenda kwa Mungu, because most people, because Mungu wetu ni wa huruma, kabla tujafika hata kwa Mungu, Kimotho, nikikukosea, nisipokubali yale makosa kwamba nimekukosea, na wewe unihurumie, unisamehe, nikuje nikatae, Kimotho, ni vibaya sana, na ni kitu ambacho kinatendeka kwa watu wengi, na I dare say hata kwa ndoa, ya kwamba umemkosea mtu, badala ukuje ukubali, unataka either kujustify ama kukataa.
yale makosa. Then munaishi, yule mtu ataishi kukubeba na wewe utaishi kuona ya kwamba unajua there are people especially in marriages. Kuna watu Kimotho, mtu mmoja ndiye amekosea, amekataa ku apologize, ameenda ame justify until anaona sasa wewe ndio unielewi and yet wewe ndio ulikosea. So imagine unataka kuoppress ule mtu mwenye umemkosea na wewe mwenyewe hadi unafika mahali unaona ako na right hata ya kukuomba msamaha. By doing this unajikutaga hamuendelei. Now that is the same things which happen, case happens to our God. When you have done wrong na unataka kujificha, utakaa tu kama Abel. Ni Cain.
Ni Kain.
Cain wakati alimuua ndugu yake alitaka kujificha aonekane sio yeye, na yeye ndiye amebeba mzigo wa hilo jambo. So ukifanya makosa ama ukiwa umekosea, ni vizuri kuenda na kukiri dhambi zako na ili usamehewe uendelee. Otherwise usipokiri dhambi zako utaishi kukua guilty. Utaishi kuwa guilty. I did this, I did that, and I did all that. So it is very very important watu wakiri dhambi zao, waombe msamaha, waendelee. Hii ni kwa binadamu, vile vile kwa Mungu wetu. Ukiweza kukiri dhambi zako hata kwa rafiki yako, nimekukosea ama nilikosea mahali hapa, kama ni watu umewakosea, mimi nilifanya haya makosa, ninaomba munisamehe ili tuweze kuendelea pamoja. It is very important. The same case applies to our God. Go kneel down. Makosa ambayo unajua, kiri. Mungu, nilifanya hivi. I feel in my heart that mimi kwenda kuongelesha wale watu hivi nilikukosea hata wewe Mungu, ninaomba msamaha. Lakini kwa yale ambayo sijui, ninaomba Mungu pia unisamehe. So that's the verse of the day. Let's give God all the glory and honor. Yes.
Amen.
So twende kwenye magazeti, na mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Nami niko na gazeti la Standard.
Na gazeti la The Daily Nation linaongea total paralyze, ya kwamba tunaona picha ziko hapa za watu kule Nairobi na maeneo mbalimbali ya vile mgomo unaendelea.
Yeah.
Na ni mgomo ambao I also ninaweza tangaza saizi hapa kwa TV ya kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka sio mazuri. Hata asubuhi Kimotho nilipokuwa nikija, if you don't have some money, kuna vijana wameweka barriers kwa barabara na hawaweki kwa sababu mafuta yameongezwa. They take now advantage, wanaweka barriers kwa barabara. Mtu ako na gari yake personal, gari zile zimesimama mingi ni za gari za abiria, na kwa hizo gari personal they should know that sio wote wanaenda kazini. Like nimekupea hadithi ya jana, nilikuwa namkimbisha mtu hospitalini, na imagine kwa hizo gari kuna gari ambazo ziko na something like that. Not everyone anaenda kufanya kazi, na hata kuna wale wenye wanaenda kufanya kazi mahali very important.
Yeah.
Unapomfungia daktari akienda kazini, mkiumia hapo, nani ataenda kuwa treat? So let us be careful. Askari wafungue macho, those goons. Alafu unaenda kumuitisha mwananchi mwenye amenyanyasika, uende ukamuitisha 50 bob, anakutolea wapi? Kuna hao vijana ambao wana tabia mbaya, wameenda kuweka barriers kwa mabarabara, alafu ni wajinga, wameweka hapa, nitawaita hivyo, wameweka hapa na kisha wana upumbavu, huyu wameweka hapa, alafu wengine pale mbele, umenipata?
Yeah.
So wameweka barriers mingi, utoe hapa, utoe hapa, utoe. By the time unafika Nakuru you have spent almost 500 shillings. So those hizo vitu kama hizo tunazikemea. Watu wanalia na nyinyi you are taking advantage. Wanapaswa kujua hii demonstration ama huu mgomo ni kwamba watu wanaumia. You don't take advantage ya wale watu wanaumia.
Yeah.
Those people who are going like today, nimekuambia iko mzee alifungwa for 22 years, anatolewa leo.
Niambie, ule mzee na familia yake ilienda kumchukua Naivasha ndio wakuje wapate sherehe hapa nyumbani. Watu wamespend a lot of money kutengeneza hiyo sherehe, then muende muwafungie barabara. Not everyone anapaswa kufungiwa. Ni gari za matatu zimesemekana haziendi na zingine za kazi na kuna watu wenye wanaenda kufanya shughuli ambazo zinatuhusu sana. Yes, now hapa kwenye gazeti, return of goons, ati deaths, injuries, violence and destruction as thugs take on police officer. Business shut, hizi ni mambo ambayo imetokea. Day of losses for traders and farms. Kenyans keep off work with looters invade premises. School disrupted, kama kwangu hata kwako ninajua. Learners in day school told to remain at home to ensure their safety, missing virtual. Ingawaje wangu wanafurahi sana, lakini Ruto takes action. President convenes meetings of top state oil industry chiefs to seek solution or to transport crisis. Aha, sasa Mheshimiwa Ruto anaitisha mkutano.
Nikiangalia pia kwa gazeti la Standard, hapa wanasema total shutdown, na this story ni kama hii ndio imeangaziwa sana but in different angles. Tunaona hapa iko page 4, 5, 6, 7, 8, na pia tu that is kwa hiyo tu story ambayo umeweza kuiguzia masuala ya that is hiyo masuala ya goons na pia masuala mengine ambayo yalifanyika kuhusiana na that is hizi that is a demonstration. Jana tuliona ya kwamba the matatus owner, that is wale officials, walifanya kikao na wakasema ya kwamba hakuna demonstration, kile kitu iko ni strike na magari zote ziweze kuwekwa nyumbani na watu wasiende pale, that is barabarani. So wale watu ambao wataenda barabarani sasa ndio ambao watapatana na the other side of the law, because ukumbuke kama jana ukiangalia hapo kwa that is a gazeti la Standard, nikiangalia hapo wanasema protest, that is a ban a Chinese contractor truck involved the Rironi Mau Summit Road project. So you can imagine this is a contractor ambayo amepatiwa kazi atengeneze barabara, barabara ambayo kwanza huyu ni foreigner, barabara ambayo ni nyinyi wenyewe mtatumia, barabara ambayo nyinyi wenyewe ndio mna complain, then mnaenda mnachoma hiyo truck. Tuliona pia the same time pia kuna magari ambayo yalikuwa vandalized, kuna pia mwingine pia alichomewa gari lake mpya jana, na baadhi ya mambo ambayo tuliona pia, hata pia kuna Wakenya ambao pia waliweza kupora wakati wewe uko tu shughuli zako, unakuta kuna hawa goons ambao walikuwa wanajitokeza pale. Then pia tuliona that is some of the Kenyans pia walijitokeza na kuanza kurushia polisi mawe. Unajua sasa vitu zingine, then baadaye tunakuja kulia kwamba that is serikali ilifanya hii, kuna watu walifanya hii, and yet what do you expect the police to do? Because biashara zimefungwa, nyinyi mnaenda kuiba pale. So nini, definitely lazima mpatane na sheria kulingana na vile mambo yalikuwa. So nikiangalia hapa, that is pia wanasema protest, that is over fuel prices leave trail over death as a night, that is the talks ambazo ziliweza that is hawakuweza kuafikiana. Na nikiangalia hapa, that is kwa gazeti la Standard wanasema four people dead, dozens injured and transport paralyzed after protest over that is the fuel prices, business shut, commuters were stranded, highways dozens. So nikiangalia hapa pia gazeti la Standard wanasema that is it is estimated ya kwamba the loss ambayo tulipitia jana iko estimated to around 3 billion. So it meaning that pia wana biashara wanaumia, because ukumbuke at the same time hata kama hivyo ndio iko, wale ambao hutegemea that is mapato ya kila siku na hawafungui, what do you expect will happen? Because the same person bado ndiye amengojewa na rent, amengojewa na school fees, amengojewa na mahitaji yale mengine ambayo ni yake mwenyewe. So ukiangalia kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kusimama, na tukiangalia na kulingana na mambo ya insecurity, tunaona kuna haya masuala ambayo pia that is yaliweza kufanyika. Na nikiangalia hapa gazeti la Standard wanazidi kusema ya kwamba two people were shot dead by police in Kakamega, another was killed in Kiambu, while a fourth victim was knocked down by a speeding police vehicle during the national demonstrations led by the that is the transport that is operators. So ukiangalia bado kuna haya masuala ambayo bado yanazidi kuendelea that is in context of what is happening. Na ukiangalia sasa that is kama hii masuala ya insecurity vile ambavyo umeweza that is kuyasoma pale.
Why barricade the roads? And yet ni kama hamwafikiani na wale wengine, ni kama hata wale ambao wanafunga hizi barabara hawaelewi ni demonstration ya aina gani, because this one is very simple. Walitangaza vizuri sana, wekeni magari zenyu nyumbani, zipark ama mziweke mahali ziko park, zisikuja barabara, msifunge barabara. It was very clear and kwa sababu hivyo ni mipangilio yao. So wale watu ambao wanajitokeza kufanya haya masuala mengine, hao ndio sasa pengine sasa ndio wanakuwa associated na goons, na pengine sasa hao pia ndio pia bado wako associated that is na wizi ambao umekuwa ukiendelea pale, because tuliona wengine, ukiona kama kule Nyeri tuliona kuna wengine walienda kuvamia duka pale, pia Kitengela tuliona pia kuna wengine walienda kuvamia duka pale. So this is something that we should also try to come up with a good discipline sisi kama Wakenya, because pia na sisi tunafanya provocation, because what do you expect that business person? Sasa kama for example kama contractor kama huu already ameshachoma hii truck yake already, yule ambaye alichoma hii truck hajui dhamana ya hii truck, hajui ni pesa ngapi ambazo zimepotea pale. So hii pia ni hasara na Kenya alikuwa anafanya ni pia ni faida ambayo ilikuwa inakuja kutufaidi. So these are some of the issues ambazo zinaendelea pale. Kuna wengine pia ambao wanakuja na njia ambayo haifai na watapatana na mkono wa sheria.
Yeah, na kama hao wakipatana na mkono wa sheria, hata sisi hatuna huruma nao, because ni watu ambao wana take advantage. They are just there waiting for such a thing itendeke, while other people are crying because of high cost of living. We unaenda kuingia kwa nini yake na kuanza kuchokora. Na haya yote yakitendeka, na hata wakati rais alipojua ya kwamba hii yote inatendeka, kuna kitu nimesoma kwenye gazeti la The Daily Nation na likaniatua moyo ama likanisikitisha sana. Hata si sitaki, hata sisemi ni vibaya, lakini after watu wamesema they'll strike, before President William Ruto left the country to Azerbaijan on a chartered luxury private jet on Saturday. Hata sitaki tuendelee zaidi. Ni vile hiyo gari, hiyo jet tu
Yeah, ime-highlight.
Imehighlightiwa. And you know, Mr. President kuwa na hii issue ya kutumia expensive jets wakati anaenda kwenye hizi shughuli. I thought iliisha hadi nikasoma hapa nikapata pako yes anaenda mkutano, President travel to Baku to attend 13 session of the World Urban Forum. Ameenda kuongea mambo ya affordable housing and all that.
Yeah, aliongelea hiyo.
Hizo ziko hapa, lakini hata sikitisho ni kwamba ile jet alitumia, and it's a private jet. Private jet, I think kama mimi ndio ninaelewa, private jet means alienda na jet ambayo ni yake na timu yake, si Kenya Airways, si pride of our country, si ya, yani unajua Kenya Airways utalipa fare, unanipata?
Yeah, si ya kiserikali.
Na and I believe kuna first class.
Ziko.
Si ziko kwa Kenya Airways kuna first class, lakini sasa yeye ako beyond hapo until afike kwa private jet.
Ziko, they are there.
Sometimes you feel tuna feel irritated. Umenielewa? These people can afford all this. Na what I can say, because ninaona tu huku kuna demonstrations zinaendelea, and let me tell you about the easy stories za goons. Kuna goons wenye wanachukuliwa na our leaders. Kuna goons wenye wanalipwa na leaders and then ufanye hivi ndio hiyo demonstration ikae mbaya. Na kuna wale tu wenye wanajitoa nyumbani, wako tu na pepo zao, anaenda anakubali kufanya hivyo. Kwa wale ambao wanachukuliwa na leaders waende wafanye hivyo, it is not a must we bleed so that they can lead. Hiyo ni kitu yenye tunapaswa kujua. Let us not bleed for them to lead. Na hiyo ndio inatendeka. Let me tell you, wakati umechukua simu hata ukamtusi mwenzako ama ukamwanika mwenzako, ukamfanyia kitu mbaya mwenzako, that is bleeding. You are bleeding so that another person mwenye hata hakujui, mnajuana saisa ya campaign, campaign zikiisha hamujuani. Listen and listen carefully. Wakati unachukua hiyo keyboard kutype, uende ukatype ndio ukamtetee kiongozi wako, jiulize hata ni nini uko nayo after 5 years. That person is getting billions. We jiulize ni nini uko nayo ndio uchukue keyboard utype.
I think saizi ni lazima tufunguke macho, Kimotho. Lazima tufunguke macho tujiulize aje, are we campaigning for our sisters and brothers? Really? Ni nini tunafanya? What is money? Nini pesa ngapi hii? Hata so what money ni kitu mzuri, but how much? Enye natuma uchukue keyboard, you bleed so that others may lead. Hapana.
The keyboard warriors.
Keyboard warriors.
So in context of what you have said, Ruto under fire over silence as transport, that is a crisis paralyzed the nation. So the president is attending the World Urban Forum kule, that is in that nation. Na pia tumeona that is the deputy president pia na cabinet secretaries pia wamejaribu kuongea, but nikiangalia hapa gazeti ya Standard inasema Kindiki and the cabinet secretaries have not come up with solution to the transport crisis. So Kenya, it appears at their own as the president, that is William Ruto, maintains defending silence over the sharp increase in the fuel prices. It's not by coincidence because pia there was pia the other time ambao pia wali increase the prices wakati pia alikuwa that is ameondoka nje ya nchi. So at the same time pia imefanyika pia wakati pia ameondoka, that is nje ya nchi, ndio pia tumeona kuna this adjustment kwa the fuel prices ambazo ziko pale. So the National Treasury, that is a cabinet secretary, that is a John Mbadi, and Energy cabinet secretary pia Wendani, have appeared cluelessly about the immediate measures the government can take to caution Kenyans from soaring fuel prices, only promising action once the president returns to the country. So inamaanisha ni kana kwamba the only determinant factor ni the president ndiye ambaye anasubiriwa. And actually we could see yesterday, even after the press ambayo ilikuwa pale of that is the CS for transport, the CS for energy and among the other leaders pamoja na viongozi wa the matatu sector, we could see even by the facial expression of the cabinet secretary, it's kind of he was reading something that he knows bado haijaiva vizuri, something ambayo alikuwa anajua ni kind of kujaribu tu kuleta a PR ndio kuweza kucalm the situation. But tuliona kuna one of the officials ali come out clearly na akasema, "We have not agreed, we have not done this and this and this and this," because sometimes kuna ile pressure ambayo unajikuta pia nao wanajikuta. Na kitu ambayo ni interesting is that now wakati walikuwa upande wa ule opposition before ingie kwa government, I remember even Opiyo Wandayi asking the government who advises this government, because kulikuwa na those crises. Now he's in the same government. Now he should actually tell us now who is advising the government, because already he's now in the government. Now they expected now to come, because wakati walikuwa nje wakiwa pia na John Mbadi, walikuwa na solution mingi walikuwa nazo. Actually, you could hear them wakati wako the session pale parliament, walikuwa nasema the government should do this, this and this and this and this and this. And actually out of that is the broad based that is agreement ambayo ilikuwa pale, now they in the same government. Lakini sasa hapo ukiangalia nao sasa wanasema ya kwamba that is that the government can take to caution Kenyans from soaring fuel prices, only promising action once the president returns to the country. So meaning that this situation is also beyond them. This situation is now to be addressed by the president and some few cabinet secretaries and other officials so that they can be able now to address the situation the way it is, kwa sababu unajua sasa kulingana na vile mambo ambayo imekuwa hapa, kuna maswala fulani lazima yaweze kujadiliwa. Then pia tuliona pia kuna recall of the MPs. I didn't know they were still bado in recess. Wanafaa pia wakuwe recalled waweze kudiscuss all these issues, because pia nao pia wanafaa that is wakuja wakomboa wa Kenya, because wao wakienda wakidiscuss na waweze kutoa hizi that is some of the levy, some of the high taxes ambazo ziko hapa, pia na wao wanaweza solution yao pia inaweza chukuliwa maanani sana na kwa ukamilifu zaidi. So this is a story ambayo pia naona that is imeweza kuangazia kwa gazeti la that is la Standard, na inaongelea haya masuala yote, inaongelea pia all the cabinet secretaries wote wakijaribu that is pia kuweza kuongelelea haya maswala as we wait now for the president to come back so that now this situation maybe can come, ama pia yeye mwenyewe anaweza peana statement yake ama pia solution yake akiwa mahali yako pale, ili sasa the situation that is iweze kucome. Yeah.
Yes, and yesterday I saw on TV the press briefing ya huyo cabinet secretary wa energy. Na ni kama alisema nyinyi venye kuko hivyo ndio kuko, na ndio wale The sacco owners wale wakasema we have, kuna kitu tumeagree now. Yani they are there but they are not in agreement. Na akaiweka clear huyo akiwa hapo.
Kwanza alichomoka na hapo nyuma.
Na akichomoka nyuma Hatuelewani sisi, hatujaelewana anything, kuna kitu tumeelewana.
akasema hapana.
And that was brave. That was a brave person. Now her death has ignited public outrage with some Kenyans voicing concerns over growing political intolerance. This is the gospel singer Rachel Wandeto who died after amechomwa na alikuwa kuna tattoo ya President Ruto. And may her soul rest in peace. Na tutazidi kucondemn hizi issue za mauaji. Nobody deserve to die. Hakuna mtu anafaa kutolewa uhai. So sisi tunakemea hicho kitendo sana sana sana. Na ni kifo ambacho hakikuwa kifo kizuri kwa sababu alichomeka and the doctor said at approximately 7% ya body yake ilikuwa kuna burn na chances ya mtu kama ule kusurvive ni very minimal. And when she passed away, and know a lot of things people have said ABCD. Unajua kama kuna investigators DCI wanakuaga huku nje na imekuwa ikiangaliwa, some people are saying but not what it's there. Wengine wanasema ya kwamba ni issues tu because Kimotho, huwezi kuwa tu uko na tattoo ati watu wako na petrol mahali wanakutime. It is something that people had planned to do and it is sad to lose such a great person. But also we need also to define ourselves properly. Kimotho, when I call myself a gospel artist, it is good even gospel musician muitane mahali, let's defend that gospel, to defend your gospel in a very positive way. I'm not trying to say that, I'm not trying to judge, but kuna vitu zinakuwaga judgmental. When we were doing inaitwa nini mashinani, ile Revival mashinani, one main reason ilikuwa ni kuleta wachungaji pamoja, ndio watu vile ujudge wachungaji, vile watu ujudge makanisa ianze kutoka.
Revival.
It is important kuonyesha watu that we serve the body of Christ. We can come together as churches and serve a body of Christ. Also, when you say that you are a Christian, a gospel artist, lazima nyimbo zako ziandamane na the gospel artist yenye unasema.
gospel,
Wakati unasema you are gospel artist, maadili, values zako lazima ziandamane. So artist ninaweza, sometimes when you are told I am a gospel artist na uko na picha ya mwanasiasa kwa kifua chako ama kwa mwili wako, in fact even if kama we ni die hard wa mtu, kuna ile yenye unaondoa kidogo, utapata the aspect of gospel inaweza kuondoka. I am not judging anything, but ni kusema tu kuna some values, kuna mahali, not that in churches hakuna siasa, but pia wakifanya siasa kuna limitation. Kuna ile limit. Sijasema tusisapotiane ama tusisupport. Hata kuenda kuimba kwa hizo rallies is not a crime. Enda uimbe kila mahali watu wanahitaji kumwimbia Mungu. Go and sing. But are there limits zenye unaweka? Are you, because you have gone this direction, when you find them drinking, are you still drinking? Are you still smoking bhang? Because ati umekuta kwenye una support wako hivi. So kuna pale penye unaweka limitation. So we are sorry about the death of this young person mwenye amepasa hapa, and we condemn the issue. Hakuna mtu ana deserve kuaga dunia. But in times like this, let us all be careful because watu wako na anger fulani. The other day I saw somebody ameshuka. Unajua kuna anger inaweza trigger watu wakufanyie mabaya. I saw somebody ameshuka mahali ina, unajua kuna zile zone, Kimotho, I dare say, kuna zone ya DCP, kuna zone ya UDA, na huwezi toka hapa wewe na uwerevu wako wote na kichwa yako yote mzuri Uende pale uka irritate.
ODM.
So I saw somebody kwa zone enye ni zone, unajua hii zone ni ya opposition, then ameshuka hapo na gari iko na makelele na imepigwa UDA kila mahali. So nani ana trigger? Yeye ndiye anaenda ku trigger watu. Mtadu what? I cannot go. Sasa kama Saturday kuko na sijui empowerment enye iko Bahati, empowerment yenye iko Bahati na inafanywa na wenye wako kwa serikali, niende pale niseme one term, nitapigwa na mawe hata kama niko kwa zone fulani. That's their meeting, let them be. Wacha hao wakue because they are there, they have democratic right to do whatever they are doing. Yes.
Actually, we're in the season of politics, and we need to understand where we are politically and also the mindset of our people. Bado hatujafika kama kwa zile nchi zingine ya kina France, UK, US, bado hatujafikia pale. So pale people they don't actually mind so much na kupersonalize issues. But to our nation right now we personalize issues completely, because kumbuka pia hata kuna that is one of the motorist pia gari yake iliweza kuchomwa jana, kwa sababu wakati walikuwa na mpora walipata scarf ambayo ni that is the ruling that is a party in government right now, na ikaleta mambo mengi. So it shows you that pia kuna ile anga ambayo pia watu wanajaribu kuitoa na njia fulani, na ukiangalia saizi ile makasiriko watu wako nayo, watu hawana zile the rightful senses za kufikiria haraka na njia tofauti. So unakuta watu tu wanafanya, wana react tu na wanafanya vile ambavyo wanafanya. So it's also upon us also to at least wewe ambao wewe una understand, jaribu pia kufanya vile ambavyo inafaa, because ni vibaya kutrigger kitu, then at the same time after repercussions zimekuja, you still need people to come and that is maybe now to sympathize with you, and yet maybe kuna kitu ambao pengine ungefanya. Then the other thing is that we say sorry to the family and friends, yeah, the gospel musician ambaye aliweza kuaga. Na we also saying that it's also high time that also the cabinet secretary tries to do something. Yes, we saw that they went there and all these na yale mambo ambayo waliweza kuongelea na wakasema wata take actions na mambo kama yale, but after wamesema hiyo, not so much huwa inaonekana baadaye, wanakuja inasemekana, inasemekana, then hizo stories zinaendelea, because kila mtu ako na haki yake fanya vile ambavyo anafaa as long as amefanya kulingana na kisheria. At the same time hata sisi tuweze kuangalia yale maeneo ambayo yanatuzingira yanasema namna gani. Kwa saizi hata kuna wimbo hata unaweza tunga ukiwa gospel ama wewe si wa gospel, unaweza tunga wimbo fulani uende kuimba mahali fulani uone that is imeweza kukugeukia. So then at the same time, because right now we are in the spirit of election, and we all know that whenever we are in the spirit of election, kuna masuala fulani ambao huwa yanakuja, kuna watu fulani ambao wanakuwa wametumwa na lengo fulani ambalo si lengo mzuri. So it is also high time that we as Kenyans, we also do what is necessary. Then at the same time, wacha tukue pia na utu kama wa Kenya. Before ufanye kitendo kibaya kama hicho, jiulize wewe mwenyewe hicho kitendo ambacho una that is umetumwa uende kufanya, wewe unaweza taka kukufanyikia hata wewe, because si vitu zingine pia inaingia na kwa mambo ya humanity na pia kujali mwenzako. So we really condemn whatever happened, and it is something that is very evil and something that is not good. And also we as Kenyans, wacha tuweze kuuphold that dignity when it comes now to the, that is the 2027. Then pia the CS of Interior na wale that is the committee ya security wanafaa pia wajaribu jinsi ya kuweza ku intensify all these issues so that things should not go out of hand, because ukiangalia pia the usage of guns, tunaona vile inafanyika. Ukiona watu wanafanya kitu kama hiyo mchana peupe, so it shows you that kuna mambo fulani ambayo inafaa that is iweze that is kuamendiwa ili tuweze that is kukaa na njia ambayo inafaa. Yes.
Yes. Na naona muda wetu umetupa kisogo na itabidi tukome. Unless you have something to add, ndio tumalizie.
Just to say there are so many other stories ambazo ziko kwa that is anajua kwa gazeti lako na pia kwa gazeti langu la Standard, so you can just go grab your copy, try to see what is happening, try and at least to add some few knowledge ambazo ziko pale, na ninajua utaweza kuwa at least na the Correct, in that is the information. Na pia kuna tenders ambazo pia huwa zinawekwa kwa gazeti. Ni vizuri pia watu kuangalia zile tenders ambazo zimeadvertisiwa hapa na some of the others that is a government advertisement ambazo ziko hapa, ili usiseme pengine haikupublishiwa na sisi kuweza kujua. Yeah.
Sure. Sometimes back in 22 years ago, mtu alitokea na alikuwa na simu ya kuuza na alipokuta jamaa fulani akamwambia, "Niko na hii simu na ninauza, can you buy it?" Na yule mtu kwa sababu alikuwa na haja na simu akainunua ile simu 1,000 shillings. Baada ya kuinunua akapelekea another friend, na huyu friend alikuwa amedai atanunulia wife yake. So huyu alinunua hii simu kutoka kwa hao wenye wameuza, akaenda akapata friend yake, akamwambia hii simu, I think sijui kana sasa alifanya biashara nayo, I don't know, but na yeye akamwambia, "Nilikuwa nimesikia ukisema unanunulia wife yako simu, take this phone." Na akanunua na akapelekea wife. Then kumbe hii simu mahali ilikuwa imetoka kulikuwa na mauaji. So the CIDs wakafuata na wakapata hii simu sasa na mwenye ako nayo, mke wa, sijui kama umeona hiyo chain. Yeye akaulizwa, "Ulitoa wapi hii simu?" Akasema, "Hii simu mimi nilibaiwa na husband yangu." "Twende kwenye yako." Akapatwa. "Ulitoa wapi?" "Nilitoa hapa." "Wewe ulitoa wapi?" "Niliuziwa na nani?" Wote
Ndani.
I think huyo bibi na bwana walikaa remand 3 years just because of that case. Na it affected them. I know even after kutoka hapo, sometimes after wametoka, the husband died. Mke lazima, bibi lazima bado wako, lakini the husband died. Now imebaki wale wawili, mwenye mhusika mkuu na mwenye kuuzia.
Cool.
So ikawa ni hivyo and they stayed in prison. Unfortunately one sasa ule suspect, ule mwenye mambo akaaga dunia akiwa bado ndani, na ikabaki sasa huyu mmoja, an innocent person who is in jail because of buying a phone. Alikuwa amemwacha mtoto kwake nyumbani, amemwacha mtoto wa miaka 4. Saizi huyo kijana ukihesabu, I think hata he's more than, ukihesabu huyo kijana amemaliza mpaka college. Na I'm giving out this so that you may be careful wakati unanunua vitu. Na huyo jamaa aliserve miaka kwa prison, na ni after kujaza appeal alikuwa amefungwa kinyongo. And that man is coming home today. He will be coming home today. And I'm happy because I'll be the MC in that event. So today we are going to receive a person. Na ni mtu mwenye sasa the society is waiting for him. They know the story, they knew the man, walijua what the kind of a man he was. So it is a celebration after all that time. Na tunasema things happens with reason. So be careful wakati unachukua vitu, wakati unanunua vitu. In fact, I dare say hata saizi mtu akikuomba simu, nipe nipige, be careful. Mambo inatendeka. Yeah. So kufikia hapo mtazamaji, hatutaongeza la mitume wala la nabii, lakini tawacha kwa msemo, mtu aache asili yake. Mtu haachi asili yake. Ni msemo unaweza kutolewa kama utolewe kama mawaidha, vile vile unaweza tolewa kuonya kitu. Kimotho unaweza kuwa uliokoka nini nini nini, lakini kuna tabia uko nayo. Mimi badala ya kuambia watu mambo mingi naambia mtu hawachi asili yake. Lakini pia naweza kuambia mtu huachi asili yake. Unapookoka unaingia kwa siasa, usiache asili yako ya uokovu. Enda na uokovu wako wapi? Pale. So mtazamaji, hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Tuseme asante sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah. Na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tunaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari. Lakini iwapo tumekufurahisha, enda ukawaambie wengine kutuhusu. Na mimi nitawaambia, usione tunajituma sana ukadhani kwamba tunajitesa. Kwetu hamna kitu cha kurithi ila tu jina la ukoo.
Mimi nawatakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile siku isiyokuwa na buktha. Wasalam wa marhaba.